Karibisha kina mama wawili pale. Kuna Senator Shakila Abdalla, katibu mkuu wa chama cha Wiper Patriotic Front, na mwenzake mama kutoka Kwale, waseme jambo na asante.
Marereni Marereni ya! Ndugu zangu wa Magarini, mimi naitwa Mariam Bindo kutoka kule Kwale, wananiita Bindo la Kwale. Si mimi ni Mijikenda mwenzenu? Zile shida tunapata nyinyi watu wa Magarini ndio zile shida tunapata sisi watu wa Kwale. Wakija hapa wanawadanganya, wanawaambia mkichagua mtu ambaye hayuko kwenye serikali hamtapata maendeleo. Wale wetu wa Kwale wote wako ndani ya wilbaro na tunateseka. Sisi watu wa Pwani shamba zetu zinaibwa, na mnamjua mwizi ni nani? Sasa wale yule mwizi kule ameweka madalali wake. Ndio maana umeona watu wote wameacha shughuli zao, wamekuja hapa kuwadanganya danganya nyinyi, mutie saini, mupigie dalali mwingine ambaye akifika kule kazi yake itakuwa ni yesa kutia saini, mali ya mpwani iporwe. Ndugu zangu wazalendo wa Marereni, nawaomba ikifika kesho kutwa tarehe 27 muende kujikomboa kwa kumchagua Stanley Kenga. Na nawaambia ndugu zangu, msidanganywe na chungwa. Waambieni wale kina dada, chungwa lilioza. Chungwa saizi liko vipande vinne. Kuna wale ambao bado wanaota baba, wanaota baba. Kuna wale ambao waliambiwa, kuna wale ambao wanasema mbaya mbaya. Nyinyi watu wa pwani nawauliza, kuna mbaya mbaya zaidi ya kulala na njaa? Sasa mwambieni Joho ile mbaya mbaya anayoisema, sisi mbaya mbaya kama watu wa pwani tushaiona. Tunalala na njaa, kazi hakuna, hakuna maji safi, hakuna barabara, hakuna hata basari ya kusaidia watoto wetu.
Thank you.
Kwa hayo mengi na machache, naomba munionyeshe mikono ya Stanley Kenga.
Asante. Thank you.
Na muambie wale wengine wao ni mazogosha.
Sawa. Thank you. Hawa sasa kina nani hawa mabjogosha?
Haya haya, asanteni sana. Wananchi power! Kina mama hai! Gen Z power! Magarini hai! Haya, sasa mimi kwa majina naitwa Shakila. Mimi yangu ni machache. Nataka kuambia IEBC, huu ndio mtihani wao wa kwanza. Wakifeli huu mtihani hawatafika 2027. Huu ndio mtihani wao wa kwanza. Wakifeli huu mtihani wataenda nyumbani, kwa sababu wao wako pale kutenda haki, na watu wa Magarini walienda kotini kutafuta haki yao na haki wakaipata. Ikiwa watajaribu kuwadhulumu watu wa Magarini, sikizeni niwaambie, huyu kijana alipoenda kotini, aliposhinda kesi, IEBC iliambiwa ilipe milioni 3 imlipe huyu kijana kwa kuendesha uchaguzi haramu. Alafu na huyo Kombe naye, huyo Kombe wa gharama naye anafaa alipe huyu kijana milioni 3. Unaona? Kwa hivyo ikiwa wao wamefanya hiyo kazi na wanapeleka hasara kwa serikali ya kulipa maushuru, hiyo ni ushuru wetu. Hatuwezi kulipa ushuru na wao kama IEBC wakose kuwajibika. Ikiwa watashindwa kuwajibika, tunawapeleka nyumbani usubuhi na tuchague IEBC ingine. Kwa hivyo tunawaambia watende haki kwa huu mtihani. Ikiwa watafeli mtihani huu wa by election, hawataona uchaguzi mkuu, tunawahakikishia.
Asante. Well done.
Asanteni sana.
Basi mwisho unataka kiu kijana mmoja hapa, Idris. Idris.
Marereni hoye! Marereni hoye! Mimi niko na assignment moja, angalieni kamera pale. Angalieni kamera pale. Nataka tuambie yote yawezekana bila Kombe, yote yawezekana bila Kombe, yote yawezekana bila chungwa, yote yawezekana bila Kasongo. Asanteni sana.
Asanteni. Kwa sababu naona usiku umeingia, tumekubaliana ama sivyo? Tumekubaliana kwa roho moja kwamba mahakama ilitoa uamuzi, sio kwa sababu ya Stanley Kenga.
Yeye alienda kwa niaba yenu, ni kweli ama si kweli? Wangapi anajua aliwawasilisheni kwa hiyo case na sio yeye?